Siku ya jana ilikuwa mnamo kama saa 12 asubuhi, tukawa tumepata taarifa kwamba eneo hili limetokea maafa, watu wamekuwa na kifusi. Basi kabidi tufike hapa na kufanya jitihada za kufanya nini, za kutaka uokoaji. Ilibidi tuwashawishi wachimbaji kwamba jamani, hili swala tusisubiri serikali na kusindikizwa, tufanye nini? Tuangalie nyinyi wachimbaji, tukusanyikane hapa, huenda labda wale watu wako hai. Na kitu cha kwanza tuliuliza kwamba labda tunaweza tukapata mtu labda wa kufanyaje, wa kutupa mwongozo kwamba hao watu wamefikiriwa sehemu gani. Lakini baadaye wakasema kwamba kuna hili duara hili kwamba ndo wamefikiriwa, na inasadika kwamba ni watu wangapi? Watu watatu. Mwingine alikuwa ni fundi matimba, mwingine mtendakazi. Basi kwa hali hiyo uongozi wa serikali ya kijiji ndo ukaja, ndo ukaanza kutoa taarifa kituo cha polisi Buckreef, wakaja tukawa wanaangalia angalia, basi shughuli zikaendelea. Basi mwenye eneo hili kuanzia pale yalianza kufikiriwa kipindi cha nyuma, lakini kulingana na wachimbaji hapa haipo usimamizi labda wa mwenye leseni haonekani au taratibu zote zile. Ndio maana mnavyoona hii ni hali ambayo haina usimamizi maalum, na mpaka sasa hivi ikafikia hatua kama hii. Labda kama ungekuwapo usimamizi maalum, wakawepo mainspekta ambao wanaohusika na masuala ya ukaguzi wa maduara ya uangalifu kwamba hili duara limeisha, hili duara liendelee kazi lifungwe. Ni kama wakiholela, nao ndugu zetu wanaosadikiwa kwamba wameangukiwa na kifusi na wenyewe wameingia tu kwa sababu ya kutafuta tafuta kwa kutokuwa na nini na uangalizi, kwa sababu haya maduara yanaonekana mengi ni mabovu. Na mwenye eneo sasa naye anakaa mbali.
Naitwa mkaguzi msaidizi, mkaguzi Mr. Wambura Fide, ni afisa zimamoto mkoa wa Geita. Kama nilivyotangulia kusema kwamba jana tulipata taarifa ya tukio la maokozi Magenge wilaya ya Geita majira ya saa 9, tukaondoka kuja kwenye tukio, tukafika majira ya saa 11, na tulipofika tulikuta ndugu wananchi wakiwa wanaendelea na zoezi la uokozi. Tumefanya uokozi tangu jana mpaka leo majira kama ya saa 11 ndio tumefanikiwa kuokoa wenzetu wawili ambao walikuwa wamekorokosha kwenye mashimo kwenye leseni au sehemu ya uchimbaji ambayo sio rasmi. Kwa kilugha au kwa kienyeji wanaita ni manyani, wanazamia sehemu ambapo ni sehemu za machimbo ambayo sio rasmi, wanachimba bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo hii ilipelekea watu wawili KUFUKIWA na kifusi ndani ya shimo ambao tayari ndugu zao wametambulika, na wa kwanza anaitwa Rashidi Twangale, ni huyu alikuwa ni mkazi wa Nyakayondwa wilaya ya Chato, kabila lake ni Msumbwa na ni fundi matimba, mchimbaji mdogo mdogo, ana umri wa miaka 33. Wa pili ambaye pia ametambuliwa na ndugu zake anaitwa Masunga Liangota, kabila lake ni Msukuma. Kwa hiyo kwa mfumo huo tunamshukuru Mungu kwamba zoezi letu limeenda vizuri tulivyoanza tangu jana mpaka leo tumefanikiwa kuokoa. Wito wangu kwa wananchi wa kijiji hiki, sehemu ya uchimbaji sio rasmi. Kwa hiyo unapoona watu au wanaowaita manyani au wazamiaji haramu wanaozamia kwenye machimbo ambayo sio rasmi, basi waweze kutoa taarifa kwenye uongozi wa serikali iliyopo ili kusudi waweze kuchukua sheria au taratibu za kisheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.